Wazazi wako wako wapi? Hata hawako mbali, wako Majengo hapa Kunyorani. Majengo kumbe ni hapa. Achukua wiki azungumza na mamake kwa simu. Huyu mtu ukimuona masaa 24 yuko kwenye mabiashara, ataka nini huyu mtu? Ataka kufaulu. Hajui kwamba amiliki funguo yeye ya kutatua matatizo yake na kuendesha biashara yake na kufungukiwa. Lau atakwenda kukaa kwa yule amatallah, mwanamke amfurahishe. Nenda kwa mama yako asubuhi, cheka, mwache mama acheke, afurahi, akuombee dua. Mwadhani iko wapi dua inayokubaliwa na Allah kuliko dua ya mzazi, mama au baba kumwombea mtoto wao? Nenda usubuhi, peleka zawadi, mfurahishe mama. Mama, niombee Mungu, nina biashara yangu nataka nifanikiwe, nina hivi. Usikilize mama yako atakavyokuombea Mwenyezi Mungu, kisha angalia maisha yako yatakuwa vipi. Na tazama wale ambao waishi katika hii dunia, basi hasimu wao wakubwa ni wazazi wao. Tumewashuhudia watu wakiwapandisha wazazi wao kwenye makoti. Unaweza kutasawar Muislamu anampeleka mama yake kotini. Unaweza kutasawar Muislamu anamfukuza mama yake nyumbani sababu ya mke. Unaweza kutasawar Muislamu anaweza kumwacha mama yake akapelekwa nyumba za kulelewa na watu. Hayo yote ndugu zangu yapo, na hayo yote yanaendelea, na si wengine wanaofanya hayo, ni sisi, na bado twalie, tutaka Mungu atufungulie kwenye maisha yetu. Kaif? Mwadhani tukiwatoa machozi wazazi wetu Mungu yuko radhi na sisi? Asema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu zimeambatanishwa na radhi za wazazi, na hasira za Mwenyezi Mungu zimeambatanishwa na hasira za wazazi. Wazazi wako wakiwa radhi na wewe, Mungu yuko radhi na wewe. Wazazi wako wakiwa na hasira na wewe, na Mwenyezi Mungu amekukasirikia. Wallahi, ole wetu Waislamu tutakapowakata wazazi wetu, tutakapowatesa wazazi wetu, tutakapowaliza wazazi wetu. Tusitafute sisi funguo nyingine za kutaka mafanikio. Funguo tunazo mikononi mwetu. Kwa yoyote ambaye ana mama au ana baba, basi funguo na umiliki mwenyewe mkononi. Na mimi nakuambia na kujiambia nafsi yangu, ai lahdha, wakati wowote tunaweza kuikosa hii neema, na utakuja kuona watokwa na machozi watu wanapotajiwa kina mama na kina baba, wale ambao tayari saa hii hawako nao, wameshawazika. Watamani, watamani, ya lait mama yangu angekuwa hai leo baada aljumaa, ningekwenda kumbusu kichwa chake, lakini maskini aona mama yangu nimemzika 2001, mwingine nimemzika 1991, mwingine. Nakwambia wewe na mimi ambao wazazi wetu wako hai, hii neema tusipoitumia kwa kheri, wallah tutakuja kuikumbuka tulie machozi ya majuto, na wakati huo wawe wazazi hawapo juu ya ardhi. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Huenda katika wazazi wako mmoja au wote wawili wakafikia hali ya uzee, basi ifikapo hapo usiwaambie neno la kuwaudhi. Fala taqul lahuma uff, neno dogo unalolifikiria wewe dharra, usiwaambie. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, zungumza na wao na maneno mazuri, qawlan karima. Wakhfid lahuma janaha dhul, nyenyekea kwao, kuwa mdogo. Hakuna mkubwa kwa mama. Kuwa na miaka 60 ukaenda kwa mama yako ni mdogo. Nyenyekea kwa mama yako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, uwahurumie. Kumbuka wao wameteseka kabla yako, wamekuhurumia kabla yako, wamekulea. Na ikiwa sote